Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya kusisimua. Abela ndiye muuaji, na hii ni sehemu ya 7. Alikuwa ni bosi wangu anayeniweka mjini, hata kama alikuwa ni mpenzi wangu, hivyo nilitakiwa kutii mapema sana jambo hilo. Sikuchelewa, nikawasha gari na kwenda nyumbani ambapo nilishangaa kukuta hadi geti lipo wazi, kitu ambacho kilinishtua sana. Hivyo nikawa naingia ndani kwa tahadhari kubwa, lakini sikuona jambo lolote baya. Nilifika mpaka chumbani kule, niliona mtu amelala pale kitandani akiwa na koroma kwa maumivu sana. Nilibeba pesa zile huku nikiwa najiandaa kutoka, ila nilihisi kama kuna mtu kapiga kitanda kwa nguvu sana, hivyo ikanibidi nigeuke. Nikagundua kama bosi yule alikuwa anahitaji msaada. Nikiwa nimemsogelea pale alipo, nikashtuka sana baada ya kuona amechomwa na kisu kwenye moyo, huku akiniangalia kama mtu pekee ambaye nilitakiwa kumpa nafasi nyingine ya uhai. Nikasogea pale na kuchomoa kile kisu, ila wakati nalifanya zoezi hilo nikashangaa nawekwa chini ya ulinzi na askari wawili, ambao mmoja alikuwa ananipiga picha huku mwingine akiwa ameshika bastola yake mkononi. Nilishtuka maana ilikuwa ni ghafla sana. Nikawa namuomba Mungu mwanaume yule asije kufa, maana ni yeye pekee ambaye alikuwa anaweza kuthibitisha kwamba sio mimi niliyehusika na kumchoma kile kisu. Ila wakati natoa macho kwa wale askari na kumwangalia yule mwanaume, alikuwa anakata roho yake pale pale. Nilichanganyikiwa kabisa, maana sikujua kwenye dunia hii ni nani angeniamini, hususan Abela ambaye ndiye alinifanya nikawa pale. Muda huo huo nilikuwa na kesi ya mauaji mbele ya maskari ambao sikujua alifikaje pale na ni nani ambaye aliwapa taarifa wawepo pale wakati ule. Nilifungwa pingu msobe msobe, licha ya kuambia kwamba mimi sikuwa nahusika na lile jambo lolote pale, bado hakuna ambaye alikuwa tayari kunisikiliza, kwani ilionekana ni mimi moja kwa moja ndiye niliyafanya hayo mauaji. Maisha yangu niliyaona yamejaa laana, maana jela ilikuwa inanihitaji mara kwa mara. Ni muda mfupi tu nilikuwa nimetoka kuitumikia miaka 5 ambayo sikuhusika na chochote, lakini ghafla tena nilikuwa naingia kwenye kesi kiwepesi kabisa, tena kesi kubwa kama hiyo ya mauaji. Kwa tukio lilivyokuwa, ni nani angeweza kuniamini kwamba siye mimi ambaye nilihusika kwenye tukio hile? Sikuona namna ya kuweza kulikwepa jambo lile zaidi ya kutiwa nguvuni na mamlaka, na nilikuwa naiona miaka mingine 30 mbele yangu kama sio kunyongwa kabisa. Wakati natolewa pale nje ya jumba lile la kifahari, nilipishana na Abela akiwa ndio anaingia, na aliniangalia kwa macho mabaya sana yaliyojaa hasira, na ni kama alikuwa ananiambia, mbwa wewe utaona cha mtema kuni, yani lazima utajutia maisha yako yote. Jasmine, mimi sijafanya lolote, tafadhali naomba unielewe. Sijui nini kimefanyika. Nadhani wewe unajua kabisa kwamba mimi siwezi kufanya jambo la ajabu kama hili. Nilijiongelesha mbele ya Bella nikiwa nina imani kwamba huenda ndio mtu pekee ambaye alikuwa upande wangu. Lakini kitu cha ajabu, nilipigwa na kibao kimoja kikali sana usoni kwangu, kisha akanitemea mate. Kwa kuniulia mume wangu utaozea jela, fedhuli mkubwa usiye na shukurani wewe. Najuta kukufahamu na kukusaidia kwenye maisha yangu. Alitamka kwa hasira sana na kunipakiza kwenye defender. Maana polisi wengi walianza kufika ndani ya eneo hilo, na huo ndio ukawa mwanzo wa kesi yangu na kupelekwa mahakamani. Nilipandishwa kizimbani, ushahidi ukiwa upo wa kutosha, na sikupewa hata nafasi ya kusikilizwa, maana kila kitu kilikuwa kinajieleza. Kwani watu ambao walipewa nafasi ya kueleza jambo hilo ni wanne tu. Wale askari wawili ambao walinikamata walidai kwamba walipigiwa simu na Abela ambaye alikuwa amemtuma mlinzi wake mjini, hivyo nyumbani alikuwepo mumewe tu. Aliwapigia simu watu hao baada ya kupata taarifa kutoka kwa majirani kwamba wameona geti liko wazi, halafu ni kama kuna mtu ameingia, Hivyo akapiga simu polisi ili kama kuna mtu karibu awahi ili nyumbani kwake kusije kutokea matatizo. Ndiyo maana walikimbia haraka, maana walikuwa kwenye doria za usalama, hivyo hawakuwa mbali na eneo lile. Waliwahi ambapo walinikuta namalizia mume wa Abela kumuua, ndipo wakanipiga picha na ushahidi walikuwa nao, ikawa sababu ya kunikamata. Wanaume hao walimaliza maelezo yao, kisha mtu wa tatu alikuwa ni mlinzi ambaye alithibitisha kwamba ni kweli bosi wake wa kike alimwagiza mjini, na haikuwa mara ya kwanza, maana mizigo ilikuwa ikiisha pale nyumbani. Ni yeye ambaye huwa anasafiri kwenda mjini kutafuta vitu hivyo, kisha anarudi tena. Mtu wa nne ambaye alipandishwa pale alikuwa ni Abela, akiwa kwenye simanzi kweli kweli. Kwa maelezo yangu ya mwanzo nikiwa kituoni, nilieleza kwamba Abela ndiye ambaye alikuwa ameniagiza niende pale kumchukulia pesa ambazo yeye alizisahau. Ndipo nikamkuta tajiri yule akiwa kwenye ile hali mbaya ambapo nilijitolea kumsaidia, ila isivyo bahati ndipo nikamkuta kwenye ile hali ya kuhitaji msaada kutoka kwangu, maana ni mimi pekee ndiye ambaye nilikuwa pale. Kwa hiyo wakati maaskari wale wanafika, walinikuta ndo nipo kuichomoa kile kisu ambacho bila shaka kilikuwa kikimletea maumivu mwanaume yule. Lakini kitu cha ajabu ambacho kilinifanya nihisi kwamba hisia zangu za mwanzo zilikuwa sahihi ni baada ya Jasmine waweza kumuita Abela kukana kabisa hicho kitu kwa kusema kwamba hakunipigia simu hiyo wala kunipa maagizo, bali zilikuwa tamaa zangu za kutaka kuwadhulumu mali zao ambazo walizipigania kwa muda mrefu yeye na mumewe. Alidai kwamba hakujua hata mumewe alinitoa wapi, maana mara kadhaa aliwahi kumsihi kwamba mimi siyo kijana mzuri, ila mumewe akawa anadai kwamba napaswa kusaidiwa na sikuwa mbaya sana, mpaka siku ambapo niliutenda huo unyama. Hivyo mumewe huruma zake zilimponza na kumfanya yeye abaki mjane, wakati bado alikuwa na umri wa kuendelea kuifurahia ndoa yake. Alilia kwa uchungu sana na kudai kwamba alikuwa anatamani kama ningeipata adhabu kali mno ambayo ingeendana na maumivu mazito ambayo nilikuwa namletea kwenye maisha yake. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Nilibaki nacheka kama chizi mbele ya mahakama. Yaani Jasmine aliamua kunikana moja kwa moja kana kwamba mimi sijuani naye, bali ananijua kwa mgongo wa mumewe. Eti mimi ndiye ambaye nilikuwa nalazimisha mapenzi kwake na nilishawahi kutishia hata kumuua mumewe, kitu ambacho kilimfanya ampe mumewe tahadhari, lakini mumewe hakujali sana. Ile siku nilishangazwa mno na wanadamu. Nikiwa na yastajabu hayo ya Musa, ndipo nikayaona ya Farao. Wakati amemaliza kuongea alikuwa analia kwa uchungu mno kumlilia mumewe. Ikabidi wenzake waje kumshika na kumtoa pale kizimbani. Kitu cha ajabu, wale waliomjia pale ni yule mpenzi wangu wa zamani pamoja na rafiki yake Shakira ambaye walinifunga jela miaka 5 kwa kumbaka. Nilishangazwa mno na jambo lile. Ina maana wale ndio rafiki zake? Ndio maana siku ile niliwakuta pamoja, alafu wakajifanya kutowajua. Hapa lazima kuna kitu kikubwa sana kimejificha nyuma yake. Hii haiwezi kuwa bahati mbaya. Nilichanganyikiwa kiukweli, ila isivyo bahati hakuna ambaye alikuwa tayari kusikiliza upande wangu. Nadhani ndo ile wanawake kwanza, halafu ikaongozwa na pesa katikati. Basi habari yangu ikaishia pale. Baada ya pale nilipiga sana makelele na kuomba nisikilizwe, ila niliambiwa kwamba naleta vurugu mahakamani. Hivyo hakimu akadai kwamba nipelekwe kwanza rumande, kisha nipate adhabu kali sana mpaka pale nitakapoitwa tena. Nimeteswa sana kule, niliishi kama mfungwa mpaka nilipokuja kuitwa kwa mara nyingine, napo nikaambiwa kwamba sina akili timamu, huenda nimeweuka na damu ya mtu ambaye nilimuua inaniandama, na huenda nilikuwa nimeua watu wengi tu. Hivyo kesi yangu ikaghairishwa kwa mara nyingine, ambapo nilikata tamaa kabisa na kutamani mahakama inipe adhabu ya kifo ili nipumzike. Namshukuru sana mwanasheria Niki, hakika ni mtu mtenda haki sana. Kwa wakati ambao kila mtu alikuwa amenipa mgongo na kunikataa, yeye alikubali kuweza kunisikiliza, na kwenye kunisikiliza akaja kugundua kwamba mimi sina hatia, bali ilikuwa ni michezo ya watu wenye akili na fedha.
Ndio ambao walinifanya niishie hapa nilipo leo. Ila jambo la muhimu kwamba mimi sio muuaji na muuaji namjua. Alitulia Bwana Luka na kuwafanya watu wote humo mahakamani waingiwe na mshangao na wengine wakaanza kuguna kabisa, wakiwa kama hawaamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakimu alimwangalia kwa umakini sana, kisha akaangalia watu wote waliokuwa wamemkazia macho. Bwana Luka, kwenye maelezo yako umesema kwamba wakati unaingia ndani ya nyumba hukumwona mtu yeyote wala kilichokuwa kinaendelea kwa ujumla. Sasa hapa unatuambiaje kwamba unamjua muuaji? Umejuaje na una haki gani kwamba ni yeye? Kumbuka, kumsingizia mtu asiyehusika na tukio la hatari kama hilo, hata kama lingekuwa la kawaida, ni kosa kisheria na anaweza kukushtaki. Mheshimiwa hakimu aliongea akiwa anamwangalia Bwana Luka kwa umakini sana. Nina hakika na ninachokisema, na kama kweli ikijulikana kwamba nimemsingizia mtu huyo, basi mimi nishtakiwe na kupewa adhabu kali sana mbele ya mahakama. Ni nani huyo? Mimi sio muuaji, Abela ndiye muuaji. Kauli hiyo ilifanya kila mtu akae kimya sana, wakibaki wanamwangalia yeye tu. Inawezekana vipi mke amuue mumewe ambaye walikuwa wanapendana sana na walikuwa na mipango ya kufanya mambo pamoja? Wengi walikuwa wanakosea kuzitoa maana halisi za vitabu kwa kuangalia makava ya nje. Ndio maana hata wewe umeshtuka sana mheshimiwa. Kama Abela ndiye muuaji, wewe umejua vipi? Ni kipi kimekufanya uwe na uhakika na hilo? Huoni kama itakuletea madhara kwa kumsingizia mtu asiyehusika? Mimi wakati nipo rumande kwa mara ya kwanza ndipo niliujua ukweli wa namna tukio lile lilivyokuwa, na kilichofanya nisaidie kujua hayo, sababu ex wangu alikuwa na friji ambalo haligandishi, hivyo akaamua kuja kunitambia. Hilo ndilo lilinisaidia mimi kujua ukweli ambao ulikuwa nyuma ya pazia, na huenda bila vile nisingeujua ukweli kamwe. Yule mwanamke ukimwangalia usoni na uzuri wake pamoja na lugha yake ya mdomoni, huweza ukahisi kabisa kwamba ni shetani ambaye anaishi kwenye kivuli cha wanadamu. Baada ya mimi kufungwa, alinitembelea mpenzi wangu wa zamani pamoja na yule rafiki yake ambaye alinifanya mimi nifungwe kwa miaka 5 bila hatia, wakidai kwamba walikuwa na mengi ya kunipasha. Hivyo nilitakiwa kuwapa sikio langu ili niweze kuelewa kwamba ni kipi hasa kilikuwa kinaendelea. Aliniambia kwamba tangu mwanzo alikuwa anahitaji mimi niteseke baada ya kuachana naye, halafu nikaanza kufanikiwa na kuishi kwa furaha bila yeye. Hilo ni jambo ambalo halikusadiki kabisa kwa upande wangu. Hivyo akaamua kutengeneza mpango wa kwamba natakiwa kupoteza kila kilicho changu. Ndio sababu ya yule rafiki yake kuja kwenye maisha yangu. Nilivyokuwa bwege, nikaingia kwenye mtego huo mdogo. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 7. Kipi kitaendelea sehemu ya 8? Endelea kufuatilia riwaya hii ya kusisimua, Abela ndiye muuaji. Imesimuliwa nami Hussein Omar Molito, naipatikana kwa nambari ya simu 0718 97 56 59. Mpaka wakati mwingine tena, chao.